Mojawapo ya miungano mikubwa ya madaktari nchini Nigeria imesema kwamba wanachama wake wataendelea na mgomo hii leo kulalamikia malipo duni na ukosefu wa vifaa vya kuwakinga dhidi ya maambukizi wakiwa kazini. Muungano wa madaktari umesema kwamba wanachama wake hawatatoa huduma katika hospitali zote ikiwemo huduma ya dharura pamoja na kuwasaidia wagonjwa wa virusi vya korona. Rais wa muungano Aliyu Sokomba amesema kwamba serikali imeshindwa kutimiza matakwa ya madaktari ikiwemo kuongeza mishahara kutokana na hatari waliomo ya kuambukizwa virusi vya korona. Mwandishi wa habari ambaye amekuwa mkosoaji mkubwa wa rais wa Ufilipino Rodrigo Duterte na ambaye ameshinda tuzo kadhaa kwa uandishi wake amezuiliwa gerezani kwa madai ya kuandika habari zisizo za kweli, katika hatua wakosoaji wanasema ni pigo kubwa kwa uhuru wa habari. Mahakama ya Manila imemhukumu Maria Ressa baada ya kupatikana na makosa ya kuandika habari za kumchafua jina mfanyabiashara maarufu. Ressa amehukumiwa pamoja na wavuti wake wa habari wa Rappler International na aliyekuwa mwandishi wa habari Reynaldo Santos Jr. Ripoti iliyochapishwa kwenye wavuti wa Rappler Mei 29 mwaka 2012 ikinukuu taarifa za ujasusi ambazo chanzo chake hakikutajwa, ilimhusisha mfanyabiashara huyo na madai ya mauaji, biashara ya dawa za kulevya, ulanguzi wa watu na biashara ya magendo. Wanaharakati 15 wa kutetea demokrasia nchini Hong Kong wamefikishwa mahakamani hii leo kujibu mashtaka ya kuandaa maandamano makubwa mwaka jana. Hii ni mara ya pili kwa wanaharakati hao kufikishwa mahakamani na waliachiliwa huru kwa dhamana mwezi uliopita. Mwanaharakati wa kutetea demokrasia Lee Cheuk-yan ametaja hatua ya kukamatwa kwa wanaharakati hao kuwa ya kisiasa. Lee amesema kwamba sheria ya usalama dhidi ya Hong Kong inakaidi sheria za Hong Kong. Na idadi ya watu wanaothibitishwa kuambukizwa virusi vya korona inaendelea kuongezeka nchini Korea Kusini, hasa katika mji mkuu. Nyumba za kutoa huduma kwa watu wazee zimetajwa kuwa kitovu cha maambukizi. Wizara ya Afya imeripoti visa vipya vya maambukizi 37 nchini Korea Kusini, 22 vikiwa katika sehemu za mji mkuu wa Seoul. Watu 12,121 wamethibitishwa kuambukizwa virusi vya korona nchini Korea Kusini. Watu 277 wamekufa kutokana na virusi hivyo.